Kama title ya video inavyojieleza, na kwenda kukuelekeza namna gani unaweza kupata pesa kupitia Telegram. Sasa utaingia kwenye Chrome na utaandika telega.io kama hivyo inavyoonyesha, na kisha utafuata hatua zifuatazo. Make sure unatazama video kiumakini na unaielewa, sio unakurupuka alafu unasingizia mimi ndo sijaelewesha vizuri. Ukiingia hii sehemu utakutana na interface kama hiyo unayoiona hapo, na kama ni mara yako ya kwanza make sure una subscribe kwa sababu haya ndio mambo tunayodeal nayo sisi kwa lugha ya Kiswahili. So kama ni unahitaji kupata mambo kama haya, make sure una subscribe. Utagusa sign up, utachagua as channel owner, manake unaingia kama mtu unayemiliki channel ya Telegram au group la Telegram ili uanze kulitumia kupata pesa. Na sehemu ya pili utaandika email, kisha namba ya simu au username unayoitumia kwenye Telegram. Kwa mfano mimi huwa natumia hiyo, nitatumia channel yangu kama mfano. Nitaingiza hapo jina ninalotumia Telegram ndilo hilo na username hiyo ni link. Nitapunguza haya maneno ya mwanzo ili ibaki username peke yake. So hiyo ndio username ninayotumia Telegram. Nitaminya create an account. Ukiminya create an account watakutumia password na kodi hiyo kwenye email uliyojaza pale. Kwa hiyo utaikopi hii kodi, ukienda kwenye kulogin utaambiwa ingiza kodi hiyo ambayo wamekutumia kwenye email, na utaingiza hii kodi sehemu hii, kisha utalogin. Okay, sasa ngoja ilogin hapa, alafu itakuletea sehemu kama hii. Hii ni interface ambayo utakutana nayo utakapo login, ambapo itakuwa haina kitu chochote. Itakiwa ni kuminya new channel, add new channel, alafu lakini kumbuka hapo sio channel tu, maana unaweza kuweka hata group kama una group ambalo lina watu na unaweza ukachuma mapato kupitia hilo group. Kama unavyoona hapa about channel, utaweka picha ambayo ipo kwenye channel yako, utaiweka na huku jina la kwenye channel yako na lugha. Kwa mfano mimi channel yangu ni ya Kiswahili, lakini natumia kama mfano tu. Kwa hiyo make sure unachagua English, usichague others, usichague nini, kwa sababu tunategemea tupate watu na watu inabidi wawe wengi wanatumia English. Utachagua sex nini hiyo gender. Mimi najua asilimia 90 au 80 ni males wanaotazama video zangu, waliopo kwenye group langu. Kwa hiyo nitachagua pia theme ambayo ni channel yangu inahusika na nini. Kwa hiyo kama una group au channel ambayo inahusika na kitu chochote, lazima upate hapo inahusika na nini, ni blogs au ni art and design, ni magari, usafiri, sijui ni culture, sijui ni earnings, fashion, sijui movies, history, vyote tunaviona hapa, na bado wamekuambia others, maana kama huoni utachagua others. Kama unavyoona kuna sports, training, sijui trading nini. Kwa mimi kitu ambacho kinaendana na channel yangu ya Telegram ni computer science, hicho hapo, kwa sababu na deal na tutorials za kuhusiana na technology. Kwa hiyo hicho ndio kitu angalau kina describe ninachokifanya kwenye Telegram. Kwa hiyo wewe utachagua unachofanya hapo, real estate, science, sports, training, travel, music, movies, fitness, fashion, vyote vipo hapo. Kwa hiyo lazima utapata channel yako au group inahusika na nini, kisha channel title au group, kisha kuna channel link au group link ambapo inabidi uweke vitu vya ukweli. Kwa mfano mimi channel ninayotaka nitoe mfano ni hii, nitachukua hii link ya channel nitaiweka hapa, kisha jina naandika jina linaloendana na channel hii ni Vinei TV. Na guys, make sure umejoin hii channel, huwa naweka vitu vya muhimu sana. So kama hujajoin, make sure umejoin, na ndio sehemu pekee ambayo niko serious nayo, kwa sababu situmii Instagram, situmii vitu vingine. Kwa ukiachana na YouTube, sehemu nzuri ya kupata vitu vyetu ni Telegram. Sehemu hii hapa ya channel and chat description, utaandika maelezo channel yako inahusika na nini kwenye Telegram. Hii najua itakuwa ni muhimu kwa sababu wengi tunamiliki channel za Telegram au magroup, lakini tunayatumia tu, hatujui namna gani tunaweza tukafaidika nayo, lakini hii njia itakufaidisha na utaenjoy. Sasa kwa mfano mimi huwa na deal na tech tutorials na tech updates, kwa hiyo nitaandika hapa my channels is about tech tips, tech updates, whatever. Utaandika hapo kwa Kiingereza maelezo mafupi kuhusiana na channel yako ina kitu gani. Kama una deal na vituko, una deal na movies, najua wengi wanaona deal na movies. So utaandika hapo, na kama kwa wale ambao mnamiliki magrupu ya ya mambo fulani hivi, yale mambo hayaruhusiwi kwenye hii kitu. Kwa hiyo huwezi ukakubaliwa kama unamiliki group au channel inayoposti mambo fulani ambayo hayafai. Okay, ngoja nikate video. Naona naandika muda mrefu. Hii ni sehemu ya bei. Sasa bei inafuatana na kama channel yako ni kubwa sana, unaweza kuweka bei kubwa, sio mbaya. Lakini kitu kimoja ni kwamba ukiweka bei ndogo watu wanakuwa wengi, kwa sababu huku tunategemea leo advertiser. Kwa hiyo advertiser ili aje inabidi avutiwe kwanza na channel yako na bei. Lakini uzuri ni kwamba advertisers huku ni wengi, so wewe haina haja ya kutafuta, wanakuja wenyewe. Imradi tu umeweka account au na kitu kingine cha kufanya ni kusubiri email ambazo nitakuonyesha mwishoni, email ambazo watakuwa wanakutumia ikiwa limetokea deal. Sasa hapo bei kwa channel yangu kwa mfano si channel kubwa, kwa hiyo acha niweke $3 kwa siku. Mtu akitaka atangaze analipa $3 kwa siku. Na uzuri wa huku ni kwamba mtu akitokea anataka amelipia hiyo $3, si kwamba post yake itakuwepo kwenye channel yangu au group langu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa masaa 24 au 48 inafaa atakavyolipia, naweza nikadelete. Niandike $3. Nikishaandika $3 ataniandikia huku chini, huku chini watanijazia wao. Reorder discount naweka 10%. Okay. Hapa ni sehemu ya muhimu sana, source of your subscribers. Manake kama una group la Telegram au una channel, inabidi ueleze hapa lina subscribers, members wanatoka wapi haswa. Kwa hiyo kama unatoka YouTube, itabidi uweke link ya YouTube channel ambayo kwa mfano mimi nitaweka link ya hii channel ili wajue kuwa watu wanatokaga huko. Kama una group la Facebook unatoka Facebook, kama unatoka Telegram muhimu una share, inabidi ueleze pale kuwa na share, kisha utaminya hapo add channel. Ukiadd channel hapa, kwa hiyo nitacopy hiyo link hapo, ndo nitaambiwa ni copy na maelezo ili niweke kwenye description ya channel yangu ili wajue kuwa ni mimi. So kisha nita apply, nitakuonyesha pia nikicopy naenda kuipaste kwenye Telegram hilo neno la buy ads nini hapo kwenye description, edit, na hii naweka kwa mara moja tu wanavyotaka kuverify. Wakisha verify naitoa. So hapo chini na paste buy ads kwenye hiyo. Hiyo ni link ambayo mtu akigusa anaenda kulipia kule kwenye telega.io kwangu. Sio sitangaza site yao tu, natangaza pia aje alipie kwangu. Kwa hiyo nikirudi huku utakutana na neno chini pale imeandikwa apply. Nikisha apply unasubiri ndani ya muda submit application hapo, na ni kama masaa kadhaa hivi wanakubali. So nikisha apply hapo, na njia za kutoa pesa ni kuna njia ya bank, manake utatumia pesa zako kwenye bank ni kuanzia angalau ziwe $10 kwa kiwango kizuri, au njia nzuri zaidi ni kwenye Binance au wallet yoyote inayopokea USDT TRC20. So hapo unaambiwa kama nilivyoambiwa nisubiri masaa 48, lakini ni ndani ya hayo masaa. Kwa hiyo watanitumia ujumbe kama nimekuwa rejected, na hauwezi kuwa rejected kama una subscribers au members kuanzia 3,000 na unapost vitu ambavyo watu wanavifuatilia kwenye channel yako au group lako. Kwa hiyo boom, nikatumiwa hiyo email kwamba nimekuwa verified, na kisha baadaye unaambiwa you have new order. Nikapiga hiyo order nikapata $2. So kama unavyoona hizo ndo dashboard zinavyokuwa, dola hizo, na njia za kutoa pesa ni kama hiyo ndo dashboard yangu baada ya complete hiyo order ya kwanza. Unaona $2 pale juu, Njia za kutoa pesa ni hizo. Ya kwanza ni bank, kadi benki, utaandika tu namba yako ya benki hapo. Ya pili ni hiyo ambayo ni nzuri zaidi, unatumia tu Binance unakutumia. So make sure you subscribe. My name is Vinei. Ciao.